Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana wape salam. Kesho Yanga Prisons kushuka katika dimba la Taifa, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa mechi hiyo sio nyepesi kama vile watu wanavyodhani, ambapo kikosi cha Yanga wamesema kwa siku ya kesho watahakikisha wanapambana ili kuzipata pointi 3 katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo dhidi ya Mbeya City waliweza kwenda sare ya kufungana goli 1-1. Sasa kwa siku ya kesho wamesema kuwa watapambana ili kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wao wa 20, ambapo timu ya Yanga itakuwa inashuka dimbani kuhakikisha kesho wananyakua pointi 3 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unatamaniwa na watu wengi sana ili waone kesho Yanga watafanya nini. Sasa nikuombe ungane na mimi ili uweze kupata zile habari zetu za michezo moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kupitia hapa Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha una subscribe channel hii na kubofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Ninayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi anaoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Moja kwa moja anapuliza filimbi kuelekea kunako timu hii ya Da Young Africans, ambapo kwa siku ya kesho wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa nikujuze tu ambapo hivi sasa Simba inaongoza ligi kuu bara ikiwa na pointi 53 huku Yanga ikiwa na pointi 38. Simba ikiwa imecheza mechi 21 na Yanga ikiwa imecheza michezo 29. Zinatarajiwa kupambana Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo unatajwa kwamba ndio utaamua bingwa wa ligi kuu msimu. Kama ilivyokuwa katika mchezo wa mzunguko wa kwanza baina ya timu hizo, ndivyo ilivyo mchezo huu, kwani awali ilionekana atakayeshinda ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa, lakini mwisho wa siku matokeo kawa sivyo, maana mchezo huu ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 2-2, ambapo kunako kipindi cha kwanza Simba waliweza kuenda mapumziko akiwa anaongoza, wakarudi kipindi cha pili na kufunga goli la pili, lakini Yanga waliweza kutumia dakika chache kuhakikisha wanasawazisha magoli hayo na kufanya mchezo huu kumalizika goli 2-2. Kuelekea mchezo huu wa mzunguko wa pili, Yanga inatarajiwa kucheza mechi 5 kabla ya kukutana na Simba. Safari hii Yanga watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Kwa upande wa Simba nao watacheza mechi 5 kabla ya kukutana na Yanga. Mechi hizo zinatajwa kuwa zinaweza kuwa kikwazo kwa wote katika kuelekea kutoa ubingwa msimu. Jumamosi ya wiki hii timu hizo zote ambazo zitakuwa uwanjani, Yanga itacheza dhidi ya Prisons kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Simba watapambana na Lipuli kwenye uwanja wa Samora huko mkoani Iringa. Mechi 5 zijazo za Yanga, 3 itacheza nyumbani dhidi ya Prisons ambao ni mchezo wa kesho. Mchezo unaofuata ni ule dhidi ya Alliance na Mbao FC, huko za ugenini ikiwa ni dhidi ya Polisi Tanzania kutoka pale mkoani Kilimanjaro na Coastal Union hawa wakiwa wanatokea pale mkoani Tanga. Yanga ilipokutana na timu hizo katika mzunguko wa kwanza iliambulia pointi 10 baada ya kushinda 3 sare 1, huku ikiwa bado haijacheza na Mbao. Matokeo yalikuwa hivi ambapo Prisons waliweza kutandikwa goli 1 na Yanga. Mchezo uliofuata Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 3-3. Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na Yanga dhidi ya Coastal Union Wagosi wakaya wa Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Na kwa Simba yenyewe itacheza mchezo mmoja tu nje ya Dar dhidi ya Lipuli, kisha baada ya hapo safari itafuata ni jijini Dar dhidi ya Kagera Sugar, Biashara United, KMC na Azam.
Simba ilipocheza dhidi ya timu hizo katika mzunguko wa kwanza, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo, ambapo Simba aliweza kuwabamiza Lipuli FC goli 4, wakaja kukutana na Kagera Sugar wakaweza kuwachabanga goli 3-0. Biashara United dhidi ya Simba, mchezo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na mchezo uliofuata ni ule wa KMC ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na mchezo Simba dhidi ya Azam, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ambapo iliweza kujikusanyia jumla ya pointi 15 kwa kushinda zote. Endapo hali itakuwa hivyo hadi wanakutana, ni wazi Simba itakuwa na nafasi kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu, kwani hivi sasa imeiacha Yanga kwa jumla ya pointi 5, lakini Yanga wana viporo vya mechi kadhaa ambapo bado hawajacheza. Lakini kubwa tuangalie tu mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo uongozi wa Yanga umesema kuwa mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons hautakuwa mwepesi kutokana na ugumu wa timu hiyo ambayo watakutana nayo. Prisons haitashuka uwanja wa Taifa kumenyana na Yanga katika uwanja wa Taifa ikiwa ni Februari 15 majira ya saa 1 kamili usiku, ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mechi zote mbili msimu huu ilipokutana na Yanga. Mechi ya kwanza ligi ilichezwa kwenye uwanja wa Samora na Prisons iliweza kufungwa bao 1 na mchezo goli lilifungwa na Patrick Sibomana. Na mechi ya pili ni kombe la shirikisho ambao mchezo ulipigwa katika uwanja wa Taifa na Prisons walikubali kichapo cha goli 2-0, magoli yakifungwa na Ikipe pamoja na Bernard Morrison. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa wanatambua imara wapinzani wao, jambo litakalofanya mchezo wa kesho kuwa mgumu. Nikimnukuu alisema haitakuwa kazi rahisi na mchezo utakuwa mgumu, ila kikubwa ni maandalizi ambayo tunafanya na mpaka sasa tupo vizuri. Mnachoomba tu mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kutupa support. Yanga ipo nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 38. Prisons wao kwa nafasi ya 12 ikiwa na pointi 25. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unadondoshea komenti yako kupitia hapa Sport Leo, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, then unakuwa unabofya kialama cha kengele ambacho kitatokea baada ya kusubscribe, then uta click alafu utakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa na utakuwepo mmoja kati ya wanachama katika channel hii ya Sport Leo, channel ambayo tunakuwa tunakusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali, bila kusahau uchambuzi pamoja na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara jinsi unavyokuwa unaenda kadri mechi zinavyokuwa zinashuka viwanjani. Sasa nikuombe tu uendelee kubaki nasi na ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, ni wapo dimbani ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye, na tutakutana muda mwingine na wakati mwingine.